Ukijifunza Biblia utaona Roho Mtakatifu pamoja na Yesu Kristo wanatenda kazi kwa pamoja na bila kupishana. Tangu uumbaji utagundua pale kuna utendaji wa neno la Mungu, kuna utendaji wa Roho Mtakatifu. Wakati wa kumtegemeza mwanadamu kuna utendaji wa Yesu, kuna utendaji wa Roho Mtakatifu. Wakati wa utolewaji wa amri 10 za Mungu kuna utendaji wa Roho Mtakatifu, kuna utendaji wa Yesu. Akiwa duniani Yesu anatenda, Roho Mtakatifu anatenda. Wanafanya kazi kwa karibu kabisa, na zote hizi zikifunua ya kwamba hizi ni nafsi za kiungu. Wengine wamekuwa wakisoma hiyo wanasema ya kwamba sasa tuna waombezi wangapi mbele za Baba? Biblia inatuambia mwombezi ni Yesu Kristo aliye mbele za Mungu katika kiti cha enzi. Yeye anatuombea mbele za Mungu wetu akiwa kule mbinguni. Lakini tukiwa hapa duniani, tunapopeleka maombi yetu yenye udhaifu, Roho Mtakatifu jukumu lake yeye anayarekebisha maombi yetu. Kwa sababu yana udhaifu, anayatengeneza maombi yetu na anayawasilisha. Yanapopanda mbele za Mungu, Kristo akiyapokea anasema hawa ni maombi ya watoto wangu. Halafu theni Mungu anatutendea kwa sababu maombi tuliyoombewa yako sawasawa na mapenzi ya Mungu.